Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Darsa iliyopita tulielezea au tulianza kuelezea matlab alwasiyatu bil khilafa, ile matlab ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhusia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ili awe ni khalifa baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukaielezea ile riwaya ambayo ilitajwa, alitaja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, iliyonukuliwa kwenye kitabu Rawdatul Alwa'idhin cha Ahmad au Muhammad ibn Fattal au Ibn Fatal an-Nisaburi, ambacho kilinukuu kile kisa cha Ghadir Khum kuhusiana na namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya masahaba na kuambia kwamba mtawala au khalifa baada yake atakuwa ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa baada ya kusoma maelekezo hayo, tuliweka taaliq, tukaweka mchango mfupi sana na kuelezea ile riwaya ambayo ameitaja Ibn Abi al-Hadid katika Sharh Nahj al-Balagha. Tukaleta kisa cha Abdullah cha Al-Abbas na Ali ibn Abi Talib ambacho kilikuwa kikielezea kuhusiana na namna walivyoshauriana, yani Ali radhiyallahu anhu alivyoshauriana na Al-Abbas kwamba waende wakaombe ukhalifa au wakaulize kwamba ukhalifa utakuwa ni wa nani. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaambia kwamba sio wao, basi wamuombe ili awahusie jambo lolote lile, ima awape wao au awahusie neno lolote. Ikawa Ali ibn Abi Talib amemkatalia na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafa katika siku hiyo. Na hiyo riwaya insha Allah tutakuja kuisoma tukifikia katika munasaba wake, tutaisoma tena insha Allah. Sasa kwa mujibu wa maneno tuliyosoma yale ya kwamba Jibril alipewa adhabu na Allah subhanahu wa ta'ala ya kupanda na ya kushuka na kupanda, na mambo mengine ambayo yametajwa kwenye kisa kama alivyotaja mwenye Rawdatul Wa'idhin, anasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, unzur ayuha almu'min, tazama ewe mu'min, ila hadithi haulai alkadhaba, tazama katika hadithi ya hawa waongo. Na la shaka kwamba mashia ni waongo, na hilo hata amelisema Imamu Shafi rahimahullah. Hata Imamu Shafi rahimahullah ta'ala ametaja kwamba mashia ni waongo, alipoelezea kwamba aliwahi kuona waongo na watu ambao wana uzushi, anasema sijaona kama Rafidha. Imamu Shafi radhiyallahu anhu amesema sijaona kama Rafidha. Kwa hiyo angalia katika hadithi hawa kadhaba, alladhi yadullu ala ikhtilaqihi, ambayo inajulisha juu ya kuundwa, yani imetengenezwa, ikhtuliqa, yani imeundwa, imetengenezwa. Alladhi yadullu ala ikhtilaqihi rakakatun alfadhihi, Ile rakaki ya matamshi yake, yani matamshi yake namna yalivyokaa, namna yalivyopangiliwa, yanaonyesha kama hayawezi kutoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani yamepangiliwa kidhaifu. Wa butulana aghradhihi, na ubatili wa malengo yake. Wala yasihu minhu illa man kuntu maulah. Na katika maneno mazima yote aliyoyataja huyu mwenye Rawdatul Wa'idhin hakuna kinachosihi isipokuwa jumla moja tu, man kuntu maulah fa aliyu maulah. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini maneno mengine hakuna kilichosihi. Na hii hadithi tuliyoielezea katika darasa zilizopita mwaka jana au zilizopita katika mukaddima, naam, zilizopita katika mukaddima tulielezea wakati tulielezea masala ya ukhalifa wa ma ila dhalik, tukasema man kuntu maulahu fa aliyu maulah, man kuntu maulahu fa hadha aliyu maulah. Hii jumla ni sahihi, lakini kuanzia Allahumma adi man ada, Allahumma wali man wala wa adi man ada, kuanzia hapo kwenda mbele kwamba ni dhaifu, yani haifai, la yajuzu ihtijaju bihi. Hii man kuntu maulahu ndio ambayo ni sahihi, nayo ameipokea Imamu Tirmidhi rahimahullah ta'ala. Wa man i'taqada minhum sihhata hadha faqad halak, na mwenye kuitakidi miongoni mwao usahihi wa haya basi ameangamia, atakuwa ameangamia. Na hapo sasa kuna mambo kadhaa ambayo yanalazimu kwa kuitakidi haya ambayo yamethibiti katika hii hadithi. Yaani ukiitakidi yale ambayo yamesemwa katika haya ambayo ameyataja mwenye Rawdatul Wa'idhin, inakulazimu kuitakidi mambo ambayo ni mabaya yafuatayo. Jambo la kwanza, idh fihi ittihamu al-ma'sum qat'an, kwa sababu ndani yake kuna kumtuhumu aliyekingwa na masahaba moja kwa moja, aliyekingwa na makosa. Ukiitakidi haya maneno ambayo yamekuja kwenye hii Rawdatul Wa'idhin, unakuwa umeitakidi unamtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni al-ma'sum, unamuitakidi, yani unaitakidi moja kwa moja, unamtuhumu moja kwa moja naam min al-mukhalafa, kwamba yeye ana mukhalafa, yani inakuja amri aifikishe, yeye anaanza kupinga. Ya Rasulullah, fikisha hiki, anaanza kupinga. Kama vile anaambiwa mtangaze Ali kwamba ni khalifa, yeye anaanza kusemaje? Mimi naogopa masahaba. Tumeelewana hapo? Naogopa masahaba. Oye Allah umewatia chuki masahaba. Huu ni mukhalafa. Kwa hiyo unakuwa unamtuhumu kama mtume alifanya mukhalafa biadami imtithali amri rabbihi, kutotekeleza amri ya Mola wake ibtidaan, mwanzo kabisa alipokuwa ameamrishwa. Wa huwa naqdun, nako ni kupinga, ni kumnasibishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye amepinga na kwamba yeye alikuwa anagongana gongana katika yale aliyokuwa anaamrishwa kwayo. Wa naqdhu al-anbiya'i alayhim salatu wassalam kufrun, na kuitakidi kwamba mitume walikuwa ni wapinzani na kwamba walikuwa wanagongana gongana katika mambo yao, huo ni ukafiri. Kwa hili ni jambo la kwanza. Ukisema kwamba mtume alikuwa anaambiwa fanya hivi, anafanya kinyume chake, unakuwa unaitakidi kwamba mtume alikuwa na tanaqud, ana mgongano katika maneno yake. Lakini si hivyo tu, utakuwa unaona kama mtume alikuwa anapinga yale ambayo anakuwa anaamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo linalazimu ikiwa umekubali yale maneno, wa anna Allah Ta'ala ikhtara li suhbatihi man yubghidu adalla ahli baitihi. Ukiitakidi mambo yale yaliyokuja, utatakiwa kuitakidi kwamba utakuwa unatuhumu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchagulia mtume maswahiba, marafiki ambao atasuhubiana nao ambao wanawatukia watu wa nyumbani kwake. Yaani mtu anakuwa na rafiki, lakini rafiki mwenyewe anawachukia watu wa nyumbani kwako, anamchukia baba yako, kaka yako, nani, anawachukia wote hao. Hayo ni lazima utaitakidi, ni katika yale ambayo yanalazimu. Wa fi dhalik, na katika hilo, Izdirau bin nabii, ni kumdharau Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bikauli nabii sallallahu alayhi wasallam kana yusahibu alfusaq, unakuwa unamdharau Mtume na kumtuhumu kwamba Mtume alikuwa yeye anasuhubiana na mafasa, watu waovu. Wa huwa alqail, na yeye Mtume ndiye anayesema almar'u ala dini khalili, mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake. Ina maana ikiwa Mtume alikuwa na waovu, masahaba wake kina Abubakar wote ni waovu, ina maana Mtume naye alikuwa mwovu, kwa sababu mtu anakuwa katika dini ya marafiki zake. Sasa na Mtume kwa kuwa hawa ambao alikuwa nao wanasuhubiana nao walikuwa ni waovu, na yeye talazimu kama na yeye alikuwa ni nini? Anakuwa ni mwovu. Wanasema kwamba rais wa mlevi, rafiki wa mlevi naye pia ni nani? Naye ni mlevi. Rafiki wa mvuta bangi naye ni mvuta bangi. Kwa hiyo kama masahaba wake walikuwa katika hali kama hiyo, basi ina maana Mtume alikuwa katika hali kama hiyo. Hiyo lazima mtu atakuwa amelibeba. Atuyuru ala ashkaliha taka. Kwa hiyo kuna kumdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia miongoni mwa lawazim, mambo ambayo italazimiana kabisa kuitakidi, itabidi uitakidi wa mukhalafati lima madaha Allahu bihi, kwamba Mtume alikuwa na kuna kukhalifu, utakuwa una khalifu yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemsifia kwavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam bihi rasulahu wa ashabahu, na masahaba zake, min ajalli almadh, katika sifa za hali ya juu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia kwa hali kemkem masahaba wa Mtume na Mtume mwenyewe. Kwa hiyo wewe ukisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa na masahaba ambao ni waovu, ambao wanawachukia ahlul baiti, una khalifu yale yaliyokuja katika Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu kwenye Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala akamsifia Mtume na akawasifia masahaba zake aliposema Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadi ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale aliokuwa nao, nao ni masahaba zake, ashiddau ala al-kufar, ni wasusuavu kwa makafiri. Ashiddau ala al-kufar, ni wasusuavu kwa makafiri. Ruhamau bainahum, wao kwa wao wanahurumiana. Ruhamau bainahum, wao kwa wao wanahurumiana. Tarahum, utawaona hao masahaba rukaan, wana wingi wa kurukuu, sujadan, wana wingi wa kusujudu. Je, hizi ibada zao zimejengewa katika unafiki? La. Hizo ibada zao zimejengewa katika ria? La. Zimejengewa katika kujionyesha? La. Wao masahaba yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, wanataka fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Wanataka fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Ibada zao zimejengewa katika kutaka fadhila za Allah na radhi za Allah. Simahum fi wujuhihim, katika alama zao, katika alama zao, simahum, alama zao masahaba, fi wujuhihim, zipo katika nyuso zao. Ukiangalia katika nyuso zao utaona sasa kuna alama. Ni zipi alama zao? Min athari sujud, wana athari ya kusujudu. Hum yasjuduna lillahi azza wa jalla, wanasujudu kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Sasa hizi sifa za masahaba zinapatikana katika Qur'ani, lakini pia zinapatikana katika vitabu vilivyotangulia. Na akasema dhalika mathaluhum fi Taurat, hizi ndizo sifa zao katika Taurati. Hizi ndizo sifa zao katika Taurati. Yani kwenye Taurati kuna sifa za masahaba. Wa mathaluhum fil Injili, lakini pia sifa za masahaba zinapatikana katika Injili, zinapatikana katika Taurati ya Musa ambayo haijaharibiwa na Mayahudi, haijabadilishwa badilishwa, kwa sababu Mayahudi wametubadilisha badilisha kile kitabu.
Na sifa zao zinapatikana katika Injili ya Isa ambayo haijaharibiwa na Manaswara. Kwa hiyo katika ile Injili aliyokuja nayo Isa ambayo haijaharibiwa, iliyohifadhiwa kama ilivyoteremka kutoka kwa Allah, na Taurati kadhalika ya Musa, ndani yake utakuta kuna sifa za mtume na pia kuna sifa za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hao masahaba namna walivyo, masahaba na mtume, mfano wao ni bustani, bustani ambayo ina miti. Akasema kazari'i, ni kama vile mmea. Yani mtume na masahaba walivyo ni kama vile mmea au mti unapokuwa unapandikizwa unakuwa kidogo kidogo. Kazari'i ni kama vile mti, akhraja shat'ahu, pale unapokuwa sasa mti unatoa yale matawi yake. Naam, unapokuwa unatoa yale matawi yake juu, yale maua, yale matawi unayatoa. Faadharahu, yale matawi yanakuwa yanaupa nguvu ule mti. Mti unaanza mdogo mdogo, baadaye unatoa matawi, yale matawi yanautia nguvu ule mti. Fastaghlaba, unakuwa mzito, unakomaa. Fastawa ala suqi, unakuwa unatulizana katika yale mashina yake, unatulizana kwenye mashina yake na lile gogo lile, unatulizana kwenye shina lake na gogo lake. Sasa yujibu surah, yule mkulima ule mti akiutazama unakuwa unamfurahisha, unapendeza, kwa sababu ule mti unakuwa na matawi, yale matawi yanachanua. Yule aliyelima, yule mwenye mti ule anafurahi, anasema mashallah, mti umechanua, umechanuka, mashallah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hivyo hivyo, alianza dawa yake kama vile mti unaanza, yani kama vile unapandikiza mti, anaanza peke yake, mara mti ukazaa tunda, akaja Abubakar, akaja Khadija katika wanawake, katika watumwa akaja nani? Akaja Bilali, katika watoto wadogo akaja Ali ibn Abi Talib. Abubakar akaenda kule akawalingania wengine, wakapatikana kina Uthman ibn Affan, wakapatikana kina Abdurrahman ibn Auf, wakapatikana akina Saad ibn Abi Waqas, wakapatikana masahaba mbalimbali, akina Umar, akina Hamza, akina mtu unachanua, unachanua, unachanua mti. Yaani kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama mti, masahaba wake ni kama nini? Ni yale matawi. Raiti Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa yake akatoka Makka akaingia Madina, masahaba wanakuja wanatoka sehemu mbalimbali wanasoma, mti unachanua. Huyu anaenda Iraq anafanya dawa, huyu anaenda Bahrain, huyu anaenda Yamama, huyu anaenda Yaman, huyu wanasambaa wanaenda maeneo mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakufa, ile dawa ilikuwa sehemu ndogo tu, sehemu ndogo mno dawa ya Mtume ilikuwa. Lakini baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume amekufa, ameandaa jeshi la Usama. Abubakar akaliambia jeshi la Usama liondoke, kwa sababu Mtume aliacha kabla, wakati anafariki alijaondoka. Sasa Mtume akaliambia jeshi la Abubakar akaliambia jeshi la Usama liondoke. Kisha Abubakar akatoa jeshi sasa, akatoa jeshi kubwa likaenda kutandikana kuwachapa wale murtadini, wale waliortadi baada ya Mtume, wale wa mabedui, wale dhuafa imani ambao walirtadi. Likatoka jeshi likaenda Yamama, linaongozwa na Khalid ibn Walid. Likatoka jeshi jingine linaenda maeneo ya Sham. Majeshi yakawa hili linatoka huko na majeshi mengine yanabakia yanailinda Madina. Uislamu ukaingia kidogo katika miji ya Faris, Irani, ukaingia katika Iraki, ukaingia katika miji ya Yamama ambao ndio Ar-Riyadh kwa sasa hivi, yani kwa maana ukatapakaa. Naona kule kulikuwa na Musaylimatul Kadhab, vita kubwa ilitokea pale. Uislamu ukaingia Sham mpaka Abu Bakari anakufa radhiyallahu anhu. Jeshi la Khalid ibn Walid na jeshi la Abu Ubaida, majeshi ya mawili yakakutana nani Sham. Abu Bakari anakufa, anaingia Umar ibn Khattab, anaandika barua anamwambia, anamwandikia Khalid ibn Walid kwamba tayari Abu Bakari amefariki, Na kuondoa katika uamiri wa jeshi aingie nani? Aingie Abu Ubaida, kwa sababu komando na muongoza vita mkuu wa Abu Bakari alikuwa ni Khalid ibn Walid, alikuwa ni Khalid ibn Walid. Kwa hiyo majeshi mawili yalipokutana, la Khalid ibn Walid na la Abu Ubaida, kama sijasahau, na Abu Bakari akasema kwamba yakishakutana majeshi mawili Abu Ubaida anakuwa ni nani? Na anakuwa ni kiongozi, kwa sababu kiongozi inabidi awe mmoja. Basi wakaendelea kupigana mpaka wanakaribia kupata nusra, ndio wanapata taarifa kwamba Abu Bakari amefariki. Kwa hiyo barua inasalimishwa pale kwa Khalid bin Walid. Khalid bin Walid akaisoma barua kwamba Abu Bakar Siddiq amefariki. Akaona akiwaambia Waislamu nyoyo zitafanyaje? Zitarudi nyuma. Kwa hiyo ni waache. Akawaacha wakaendelea kupigana mpaka ushindi ukapatikana. Kisha akawatangazia kwamba Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ndiye khalifa baada ya Abu Bakri, na anasema kwamba muamiri wa vita kwa sasa atakuwa ni Abu Ubaida. Kwa hiyo yeye sasa akawa ameondoka pale, naona akawa ni mtu wa kawaida, akawa anaongoza vita ni nani? Ni Abu Ubaida. Futuhati zinaendelea za Kiislamu. Umar akaanzia kufungua miji ya Sham, akaifungua Misri, akairudisha Baitul Maqdis Palestine, ilikuwa chini ya Manaswara. Yeye Umar mwenyewe akaenda akampa funguo, zikasalimishwa funguo kwake Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Wakati huo Amr ibn As akatoka kuelekea nani, alitumwa Misri, akaenda kuifungua Misri. Amr ibn As akaifungua Misri, akaifungua nani Al-Qahira, akaifungua Iskandaria. Tumeelewana hapo? Sehemu ambayo dawa imma ya mtume alituma barua labda haikukubaliwa, zama za masahaba Uislamu unafanyaje? Unapenya mpaka Uislamu ukapenya ukafika kwenye ukuta, karibu na ukuta wa China, karibu na ukuta wa China, sheikh wangu. Umar akafa, akafariki rahimahullah ta'ala au radiyallahu anhu. Akaja Uthman ibn Affan. Huo ni mwaka wa 23, si ndivyo? Mwaka wa 23 akaingia Uthman baada ya kufa nani Umar. Uislamu ukaingia Tunisia. Kwa maana kusema kama Uislamu umeingia mpaka Afrika, ukaingia Tunisia, ukaingia maeneo mbalimbali. Kuna riwaya mbili. Kuna riwaya kwamba hapa Tanzania Uislamu uliingia zama za Uthman. Wale ambao walitoka Khurasani, waliposilimu kutoka Khurasani wakaja na misafara yao ya kibiashara, ndio wakaingiza Uislamu hapa Tanzania katika zama za Uthman. Ilikuwa ni mwaka gani? La adri. Na inasemwa kwamba Uislamu uliingia hapa Tanzania zama za Bani Umayya. Uliingia zama za Bani Umayya. Kwa hiyo watu wa historia wana kauli ngapi? Wana kauli mbili. Lakini almuhim, hata kama umeingia zama za Bani Umayya bado utakuwa umeingia katika zama za masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo zama ambazo sio za masahaba Uislamu haukupanuka sana. Uislamu ulipanuka sana zama za masahaba. Ama zama ambazo sio za masahaba ilikuwa ni kurudisha yale maeneo ambayo Uislamu ulipatikana zama za masahaba afu ukarudi nyuma. Sasa wale wanaenda kurudisha. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo ukiangalia ueneaji mkubwa wa Uislamu ulienea zama za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikawa swala liko hivyo. Kwa hiyo ndio maana Allah akasemaje hapa, kazar'in, ni kama vile mti, yani ni mti mtume umeota ukawa na matawi. Matawi ni nani? Matawi ya mti ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mti wa mtume ulikuwa ndani ya Jaziratul Arab, raiti, katika visiwa vya Kiarabu, lakini masahaba wakaja, mti ukafanyaje? Ukachanua, ukachanua, ukamtia nguvu, yaani matawi yakachanua yakautia nguvu mti ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Uislamu ukaenea mpaka hata sisi wenyewe kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Mtume Muhammad na masahaba zake tukawa tumeupata Uislamu. Kwa hiyo anasema yu'jibu zurra, hilo jambo linamfurahisha nani? Mkulima, kwamba mti sasa umechanua, mti umepamba, umenani, umechanua, umenawiri. Kwa nini Allah ameutoa huu mfano? Kwa nini kautoa? Allah kautoa mfano huu liyaghidha bihimul kuffar, Ili apate kuwatia chuki makafiri, ili awatie chuki kupitia masahaba makafiri. Na ndio maana Imam Malik, Imamu Dar al-Hijra, alikuwa anawakufurisha mashia na vile vile Imamu Shafi kupitia aya hii. Na haya maneno ameyanukuu Al-Hafidh Al-Haytami katika kitabu chake alichoandika kuwapiga mashia kinaitwa kitabu hicho kinaitwaje? As-Sawa'iq al-Muhriqa, As-Sawa'iq al-Muhriqa. Akataja hili, alipotaja hii aya akataja maneno ya Imamu Malik na maneno ya Imamu Shafi'i kwamba wanawakufurisha masahaba kupitia hii, wanawakufurisha mashia kupitia hii aya, kwa sababu Allah amesema liyaghidha bihim al-kuffar, ili Allah watie chuki ya kuwachukia nani? Masahaba makafiri. Kwa hiyo yoyote ambaye anawachukia masahaba mtu huyo anakuwa ni nani? Anakuwa ni kafir, anakuwa ni kafir. Wa'ada Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia na kuwaahidi alladhina amanu, wale ambao wameamini, wa amilu salihat, na wakafanya matendo yaliyokuwa mema, minhum, wao hao walioamini, maghfiratan, amewaahidi kwamba maghfira wa ajran adhima, na ujira uliokuwa mkubwa. Amewaahidi ujira ambao uliokuwa mkubwa. Naam, anasema Sheikh Muhammad, na katika hii swala la kwamba ibada za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wao walikuwa wanafanya kwa ikhlas, yani ibada zao zilikuwa zimesimama katika ikhlas. Haya maneno pia ameyasema Ali ibn Abi Talib, amenukuu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, lakini yamenukuliwa katika kitabu Nahji al-Balagha, yamenukuliwa kwenye kitabu Nahji al-Balagha alipokuwa anaelezea ibada za masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaelezea kwamba wao ibada zao zilikuwa zinasimama katika ikhlas. Anasema siku moja Ali radhiallahu anhu alikuwa anawaambia watu wa Kufa, kwa sababu watu wa Kufa alipokuwa akiwaamrisha hivi wanafanya vingine, akiwakataza hivi yani hawamsikilizi. Sasa akaanza kuambia akasema hivi, laqad ra'aytu ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimewaona masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fama ara ahadan yushbihuhum, sijaona mtu yeyote anafanana nao. Nimewaona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sioni yoyote anayefanana nao. Laqad kanu yusbihuna shu'than ghubran, hakika wao masahaba walikuwa wakiamka hali ya kuwa wao wana nywele zao timtim, nywele zimekuwa timtim, lakini pia wanaamka hali ya kuwa wao wana vumbi. Waqad batu sujadan wa qiyama, wao wamelala hali ya kuwa wanasujudu na wamesimama, kwa maana wanafanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Yurawihuna baina jibahihim wa khudurihim, mara wanasimama, mara wao naam wanalala hali ya kuwa imma mara wanalala kwenye mashavu yao, kwa maana wanalala, mara siku nyingine wanasimama wanaswali, mara wa ila, kwa maana wanakuwa wanafanya ibada tofauti tofauti, wanalala, mara wanaamka wanafanya ibada fulani, mara wanasoma Qur'an, kwa maana ni jambo ambalo wanafanya mambo tofauti tofauti. Wayaqifuna ala mithli aljamri, na wanakuwa wanasimama kama vile mtu amesimama katika kaa la moto. Kwa nini mtu akisimama kwenye kaa la moto anakuwa anatetemeka? Min dhikri maadihi, kwa sababu wanasimama wanatetemeka kwa sababu ya kukumbuka ule mwisho wao na yale ambao wanayatanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba je, huku kwa Allah kuna nini? Wanaogopa mambo yatakayokuwa siku ya Kiyama.
Ukiwatazama kwenye ibada zao, anasema kaanna baina a'yunihim rukabal mi'tha, kana kwamba kwenye macho yao utaona kama vile kuna alama inayofanana na zile alama zinazopatikana kwenye magoti. Kwa maana ukiangalia kwenye nyuso zao kuna alama fulani kama vile magoti. Kwa nini? Min tuli sujudihim, kwa sababu ya wingi na urefu wa kusujudu kwao. Yaani wanasujudu sana mpaka kwenye nyuso zao kunakuwa na zile alama, zile athari kama zinazoonekana kama vile kwenye magoti ya kila mmoja. Idha dhukira Allah, anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamalat a'yunuhum, basi macho yao yanakuwa ni yenye kuchoka, wanakuwa ni wenye kulia, wanakuwa wanalia, wanatoka machozi, hatta tabla juyubuhum, mpaka utawakuta kwamba wao nguo zao, juyubu ni nguo, kwa maana hii lisani, nguo zao zinakuwa zinalowana machozi, wanalia mpaka yale machozi yanaloa katika nini, katika nguo zao. Wamadu, watawaona masahaba wanatikishika katika ibada zao, kama yamilu shajaru, kama vile mtu unapokuwa unatikishika, yauma rihi alasif, siku ya upepo mkali. Khaufan, wanafanya hivyo ibada wanazofanya, min al-iqab, wanaogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani zile ibada wanazofanya masahaba sio kwa unafiki wala kwa ria, wanafanya kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuogopa adhabu, warajaa lithawab, na kwa kutaraji thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada za masahaba ziko hivyo, ndugu zangu Waislamu, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, wao masahaba wanataka fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Na haya maneno pia amesema Ali ibn Abi Talib kwa yale yaliyonasibishwa kwake katika kitabu Nahji al-Balagha ambacho ni kitabu bora mbele ya Mashia. Kwa hiyo anaendelea Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, anasema wa i'tiqadu ma yukhalifu kitab Allah, kuitakidi yale yanayokhalifiana na kitabu cha Allah. Yani kitabu cha Allah kinamsifia mtume na masahaba kwamba ni wema. Leo wao mashia wanakuja wanasema kwamba masahaba sio wema. Wao mashia wanasema kwamba masahaba sio wema, ni waovu. Kwa hiyo kuitakidi kinyume na kitabu cha Allah wal hadith almutawatir, na hadithi ambazo ni mutawatir, kufrun, ni ukafiri. Na hii ni biijma'i umma, ni kwa makubaliano ya umma, makubaliano ya Uislamu. Kuitakidi yale ambayo yanaenda kinyume na Qur'ani, huo unakuwa ni ukafiri. Wa annahu sallallahu alayhi wasallam, jambo la nne ambalo linalazimu mtu atakapokuwa anakubali yale ambayo yamekuja katika kile kitabu, anatakiwa akubali kusema kwamba wa annahu sallama khafa idrara an-nas, yani mtume alishindwa kufikisha da'wa kwa ajili ya kuogopa madhara ya watu. Waqad qala Allah ta'ala, wakati Allah amemwambia wallahu ya'simuka minan nas, na Allah atakinga na watu kabla dhalika, kabla hapo. Yani hii wallahu ya'simuka minan nas imeteremka kabla. Sasa angalieni jambo moja ndugu zangu Waislamu, angalieni swala la kukubali ukhalifa wa Ali na swala la kumkubali mtume kuwakataza masahaba, jamani msiabudu masanamu, na wakamkubalia. Ile ibadatul asnam ni jambo kubwa. Mtu alikuwa anaitakidi kwamba sanamu fulani ni Mungu. Leo hii unamwambia kwamba huyu sio Mungu. Hili ni kitu tu ambacho hakina maana, hakina manufaa. Watu mpaka mtume wametaka kumuua, watu mpaka wametaka kumpa ufalme mtume. Yaani kwa maana kulikuwa na kwamba wanataka wamuue mtume huko, right, huko wanataka kumuua mtume, na huko wakamkhiarisha kama tukupe dunia nzima. Tumeelewana ya ikhwata? Yaani huko tukupe dunia, kama unataka ufalme tutakupa, kama unataka ufalme tukupe, unataka mwanamke mzuri au wanawake wazuri, chagua katika watoto wetu, mabinti wetu au wake zetu, tuache wake zetu wachukue.
Lakini uache jambo hili. Mtume akamwambia la abadan, shikeni nani, shikeni jua mliweke mkono wa kulia, au mwezi mkono wa kushoto, au bilaks, kinyume chake. Mnipe vyote hivi, mnimilikishe dunia, kwamba nitaweza kuacha jambo hili, siwezi kuliacha. Bado wakatamani, laula nuzila hadha alquran ala rajul min alqaryatayn azim, lau kama hii Qur'ani ingeteremshwa kwa mmoja katika matajiri wawili wanaotoka kwenye miji miwili, mji wa Makka na mji wa Taif, lakini sio kuiteremsha Qur'ani kwa huyu maskini mchunga mbuzi na kondoo. Bado Mtume aliwasili da'wa, hakuogopa kudhuriwa, hakuogopa kupigwa wala kuuawa, pamoja na kwamba wao walitaka kumuua. Leo hii watu washamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakuja Allah anamwambia tangaza kwamba Ali ibn Abi Talib ndiye mtawala baada yako. Mtume anasema ya Allah, mimi sitangazi. Ewe ndugu yangu Jibril, kamwambia Allah, wewe umewashika masahaba, umewatia chuki ya kumchukia Ali ibn Abi Talib. Sisi tumefahamiana hapo, na mimi naogopa sije wakaandamana hawa masahaba wakaniua. Hii inaingia akilini kweli? Yaani mtu ashakubali, inaingia akilini? Mbona kama vile unataka kutufanya si watoto si kadha? Kwa sababu hata mtoto hawezi kubali, atakuuliza kwamba hivi baba, mbona la Maka ni kubwa kuliko hili? Si ndio maana yake? La Maka ni kubwa, watu washapigana vita huko, washafanya nini? Alafu ndio mwisho kabisa wamkatae Mtume alayhi salatu wasallam. Sasa hili ni jambo ambalo yani hata kiakili wao mashia wao wanasema kwamba tumia akili, lakini tunaona kwamba hawatumii akili hapa. Hawatumii akili kama kile kisa tulichokisoma kile kisa ambacho kuna kisa ambacho kimeweka ni dhaifu sana. Nadhani tukisoma nani wakati ule wa nani wa kuzungumzia ukhalifa. Mtume sallallahu wakati yuko Maka eti aliwakusanya wale Makureishi, akawaambia kwamba nani atakayenikubali ili awe khalifa wangu baada yangu? Sasa Mtume analingania dawa au analingania dunia? Eti Ali akasema mimi hapa. Mtume akasimama akawatangazia watu wa Maka, akasema jamani, nitakapoondoka huyu mtoto wa ami yangu ndiye khalifa baada yangu. Hawajakukubali kwenye dawa, hawajakuitikia, bado wao ni washirikina, alafu mnaambia huyu ndo khalifa wenu. Inaingia akili? Tumeelewana kwa mashaka. Yaani ni mambo ambayo ni mkanganyiko mkubwa. Sasa na hapa wallahu ya'simuka minan nas, Allah atakukinga na shari za majini na watu. Alafu mtume haogopi? Mtume haogopi, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah alijalia yeye alikuwa anaogopa alayhi salatu wasalam. Na hii aya iliteremka kabla dhalika kama huwa maalumun badihatan, kama ilivyokuwa inajulikana kwa haraka kabisa. Yani inajulikana kwa haraka kwa sababu hii aya iliteremka baada ya vita ya Badr. Hii ya ayuha nabiyyu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas, iliteremka baada ya vita ya nini? Baada ya vita ya Badr. Jambo la tano mashekhe, ambalo linalazimu ukikubali maneno ambayo wameyasema, wa i'tiqadu adami tawakkulihi, ukisema kwamba mtume eti aliogopa kufikisha, utakuwa unaitakidi kwamba mtume alikuwa na itikadi kwamba yeye hamtegemei Allah. Wa i'tiqadu adam tawakkulihi ala rabbih, kwamba mtume hamtegemei Mola wake Rabbi, fima wa'adahu, kwa yale aliyo muhaidi. Wa hadha naqdun, na hii inakuwa ni naqdu. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa sasa anapinga, au hii inakuwa ni naqdu kwa maana inakuwa ni tanaqud. Wa naqduhu au hadha naqsun, hii inakuwa ni mapungufu, kama mtume ana mapungufu. Wa naqsuhu kufrun, na kuitakidi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mapungufu ya sampuli kama hii, huu unakuwa ni ukafiri. Jambo la sita ambalo utakulazimu kulitakidi, wa inna fihi kadhban, na kwamba ndani yake itakulazimu kuitakidi uongo ala Allah.
Kumsingizia Allah uongo, kumsingizia Allah uongo kwamba kamtuma Jibril, unamwambia kwamba Jibril teremka panda, teremka panda, teremka panda, bila kutuma unakuwa utekelezi. Hii itakuwa unamsingizia Allah uongo. Waman adlam mimman iftara ala Allah kadhiba, hakuna aliyedhulumu zaidi, hakuna aliyefanya dhulma zaidi kuliko yule ambaye anamfanyia uongo Allah subhanahu wa ta'ala, anamsemia uongo Allah tabaraka wa ta'ala. Wa kadhiban ala rasulillah, na pia kuna uongo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa man istahalla dhalika faqad kafara, na mwenye kuhalalisha kumwekea uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam basi amekufuru. Na Mtume amesema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yule ambaye atanikadhibisha, ataniwekea uongo, atasema maneno akayanasibisha kwangu wakati mimi sijasema, basi ajiandalie makazi yake motoni. Wa man yastahillu dhalika faqad tafassaq, na mwenye kulihalalisha hili mtu huyo atakuwa ni muovu. Kisha anaendelea Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, walaysa fi qawlihi, na hakuna katika kauli yake, walaysa fi qawlihi man kuntu maulahu, na hakuna katika kauli yake kwamba yule ambaye mimi ni kipenzi chake, fa Ali maulahu, na Ali ni kipenzi chake. Anna an-nassa ala khilafatihi muttasila, kwamba nas katika ukhalifa wake au katika madai yake unakuwa ni wenye kuendelea. Anna an-nassa ala khilafatihi muttasilatan au muttasilatun, kwamba nas, kwamba kuna nas katika ukhalifa wake unaendelea, yani maana yake, yani takdiri ya maneno anna an-nas ala khilafatihi muttasilatun bi Ali, kwamba baada ya kufa mtume basi hapo anaingia nani? Ali. Hapo hakuna nas, hapo hakuna nini, hakuna nas. Na majawabu yake yametangulia katika darasa iliyopita kwamba kama kile kisa cha Al-Abbas, kile kisa cha Al-Abbas wakati mtume anataka kufariki, Abbas akamwambia kwamba Ali, ninavyoona mtume sallallahu alaihi wasallam huenda leo au kesho au kesho kutwa akafariki. Kwa hiyo twende kwa mtume tukaombe, tukamuulize kuhusu ukhalifa, uongozi, nani atakuwa mtawala wa Uislamu. Ali akasema kwamba mimi siombi, tusiombe, kwa sababu Waislamu mtume akitunyima watu hawatutupa tena. Mtume akitunyima watu hawatutupa tena. Kwa hiyo mimi naona kwamba tusiombe. Walau kana nasan ladaaha Ali, lau kama ingekuwa ni nasi basi Ali angedai, Ali angedai. Na kama ile riwaya aliyopokea As-Suyuti katika Al-Khulafa ar-Rashidin, Tarikh al-Khulafa ar-Rashidin, ile Ali radhiallahu anhu amesema kwamba lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angemuhusia kwamba yeye ni khalifa baada yake, akasemaje Ali ibn Abi Talib? Anasema kwamba angepigania hata kama angekosa nani, angekosa mtu kumsaidia isipokuwa ile shuka aliyojifunika, basi angepigania, asingemwacha Abu Bakar pale kwenye mimbari ya Mtume na Umar. Lakini swala halikuwa kama hivyo. Akasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumwa, ananiona mimi nipo na anaona manzila aliyokuwa nayo kwake, mimi ni mtoto wa ammi yake, mimi ni mkwewe, nimemuoa mtoto, nimemuoa binti yake. Lakini bado anasema muru Aba Bakrin falyusalli binnas, muamrisheni Abu Bakari awasalishe watu. Muru Aba Bakrin falyusalli binnas hatta tawaffahu Allah, mpaka Allah akawa amemfisha. Waislamu wote wakawa wamemchagua Abu Bakar. Hii ni riwaya ambayo inapatikana katika nani, katika tarehe al-Khulafa ar-Rashidin ya As-Suyuti, katika nubdhatun min kalam Ali ibn Abi Talib au nubdhatun min akhbari Ali ibn Abi Talib. Lakini pia katika Sharh Nahj al-Balagha ipo riwaya Ali radhiyallahu anhu Aliposema kwamba tumemridhia, radhiyahu lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li amri dunyana, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amemridhia, ameturidhia sisi kwa Abu Bakri kwa ajili ya mambo ya dunia yetu. Afala narullahu li amri dinina, radhiyana lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li amri dinina, Mtume ameturidhia kwa ajili ya huyo Abu Bakari kwa jambo la dini yetu. Afala narullahu li amri dunyana, kwa nini tusimridhie Abu Bakari kwa jambo la dunia yetu? Mtume akamridhia akasema kwamba wasalishe, na swala ni muhimili mkubwa baada ya shahada mbili. Kwa nini tusimridhie kwa jambo la nini? La dunia yetu? Hili ni kubwa kuliko dunia. Bali unaweza ukaiacha dunia ikaenda kwa lengo la kuitetea nini? Kuitetea dini yako. Unaitetea dini yako, unatoa dunia ili dini yako ipatikane. Kwa hiyo sasa hayo yanakuwa ni madai ambayo sio sawa. Walau kana nasan ladaaha Ali, lau kama ingekuwa nas basi Ali angedai, li'annahu a'lam bil murad, kwa sababu Ali ndiye anayejua muradi wa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Wa da'wa na madai iddiaiha ya kudai huu khalifa batilun daruratan, ni madai ya batili kwa dharura kabisa. Wa da'wa ilmihi, na madai ya kwamba eti Ali alikuwa anajua kwamba yeye ni khalifa baada ya mtume, yakunu nasan ala khilafatihi, kwamba inakuwa ni nasu kwa khalifa wake. Wa tarku diaiha, na Ali kukataa kutodai kwamba jamani mimi ni khalifa baada ya mtume, taqiyatan, akataa kudai kwa nini? Kwa kujificha, kwa kufanya taqiya, kwa kujificha. Abtalu min ayubtala, ni batili zaidi kuanza kuleta wajibu za kubatilisha haya madai. Ni madai ambayo ni batili, yeye kuanza kuhangaika kwamba hapana, haiwezekani, kwa sababu Ali ibn Abi Talib alikuwa muogopi, alikuwa haogopi mtu yeyote. Ali radhiallahu anhu alikuwa haogopi yoyote kabisa kabisa, mashaka wangu. Alisema kwamba wa inni lamina nnas, katika Nahji Balagha, na mimi ni miongoni mwa watu alladhina la yakhafuna fillahi lawmata laim au kama qala, mimi ni katika watu ambao hawaogopi kwa Allah lawama ya mwenye kulaumu, kwa maana sehemu ambayo ina haki nasimama na haki. Na siku moja akamwambia Muhammad ibn Abi Bakari alipomtawalisha Misri, akamwambia mtoto wa Abu Bakar alikuwa ni amiri wa Ali ibn Abi Talib katika ukhalifa wake, alikuwa ni amiri au ni gavana wake Misri. Akamwambia kwamba usiogope, akamwambia kwamba la takhaf fillahi lawmata laim, usiogope kwa Allah subhanahu wa ta'ala lawama ya mwenye kulaumu, songa mbele, songa. Alafu leo hii yeye mwenyewe anaanza kuogopea kutetea haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, eti anaogopa tu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ma akbaha millati qaumin, ubaya wa mila ya watu, ubaya ulioje wa mila ya watu, yarumuna imamahum biljubni, wanamtupia na kumtuhumu kiongozi wao kwa uoga. Wanamtupia kiongozi wao kwa uoga, wal khawar, na udhaifu, wal fi dini, na udhaifu katika dini. Ma annahu min ashja'i an-nas wa aqwahum, pamoja kwamba yeye Ali alikuwa ni shujaa zaidi na alikuwa na nguvu zaidi. Na hili swala mashia kulisema hawakulifikiria kwa kweli. Kwa mfano utakuta mashia wakielezea vita ya Badr, mashia wakielezea vita ya Badr, yani ukiitazama ile vita ni kama vile aliyepigana ni watu wawili, kama vile alipigana Ali na Hamza katika vita ya Badr. Ukiangalia vita nyingine iliyobakia kama vita ya Uhud, kama vile aliyepigana peke yake alikuwa ni nani? Ni Ali ibn Abi Talib. Wengine walikuwa ni waoga. Sisi tumefahamiana hapo. Hii vita ya Uhud, vita ya Ahzab, vita ya kadha, yani kana kwamba kidume alikuwa ni mmoja. Ali alikuwa ni ana nguvu, na huwa wana maneno wanasema kwamba inna Allah hafidha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi sayfi Ali, hakika Allah amemhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upanga wa Ali.
Haya maneno ni maneno maarufu, hata wale maawamu, watu wa kawaida ambao ni mashia huwa utakuta wanayasema. Allah kamuhifadhi mtume kupitia upanga wa nani? Upanga wa Ali ibn Abi Talib. Haya maneno yanasema sana kabisa kabisa. Kitendo cha mtume tu kufa, pap, Ali akawa mwoga. Kipindi cha mtume alikuwa kidume shujaa, lakini kipindi cha masahaba hapo tu baada ya kufa mtume Ali akawa mwoga shekhi. Na hii ni hikaya ya masahaba ya nani, ya mashia wenyewe. Hikaya ni masimulizi ya mashia, yani wao hawasemi ni mwoga, lakini vile vitendo wanavyosema ina maana Ali alikuwa ni mwoga. Uoga wako ulikuwaje? Wale Al-Hashimia baada ya kumchagua Abubakar, Al-Hashimia wakakataa kutoa bai'a, wakakataa, wakajifungia kwenye nyumba ya mama ya Fatima, wakajifungia kwenye nyumba ya Fatima Sheikh, wakatulizana mule. Basi akachomoka Abubakar akamtuma Umar, nenda akamleta Ali. Na haya maneno yanasema hata huyu Jalala huyu kamleta Ali. Basi akaenda Umar akiwa na watu, wakaenda kumleta Ali. Tokeni huko, wale Hashimia walikuwa wako kwenye nyumba ya Fatima. Tokeni, msipotoka hiyo nyumba naichoma moto. Wakamwambia Umar, wakasema lakini ndani ya nyumba kuna Fatima binti wa Mtume. Eti Umar akasema kwamba hata kama kuna Fatima nachoma moto. Basi Umar radhiallahu anhu, kwa sababu alikuwa ni msusuavu kama wanavyoeleza wao, akaupiga ima akaupiga teke au mlango, akausuma ule mlango kwenye nyumba ya Fatima, yani nyumba ya Ali. Fatima alikuwa amekaa. Sasa sielewi ilikuwa ni ikhtilafi, sielewi ilikuwa ni vipi, yani kwa maana Fatima alikuwa amechanganyikana nao au kwa kudhania khair, labda Fatima alikuwa amekaa hapa na mume wake Ali, wengine wamejifunika funika kwenye wakina Ali wamejifunika funika kwenye vitanda au kwenye kadha na kadha. Akapiga ule mlango akampiga Fatima, na Fatima alikuwa na mimba, ile mimba ikatoka ya mtoto ambaye walikuwa wanataka kumuita Muhsin. Yaani kwa maana mtoto alikuwa ashajua ndani ya tumbo kwamba kuna nani, na kipindi hicho ultrasound hazipo, labda walikuwa wanashika, labda walikuwa na atiba, Allahu a'lam, kwa kudhania khair, wale atiba walikuwa wanaangalia, labda wakijua kwamba huyu mtoto atakuwa ni wa kiume, kwa hiyo tutamuita nani? Muhsin akizaliwa, akitoka hai. Kwa hiyo mtoto akawa ametoka. Na hichi kisa baadhi ya mashia wanakidhoofisha kama ni dhaifu, lakini unashangaa kwamba wao wanafanyaje? Wanakisema mara kwa mara. Hata Ibn Abil Hadid amekidhoofisha kwamba hii kisa ni dhaifu, lakini wao wanataja hivi. Sasa hapo sasa, sikia ndugu zangu, wakamkamata Ali wakamburuza shehe, wakamburuza, bora hata ule mkokoteni ule, wanamburuza hivi, yani nyuma hivi wanamburuza. Yule shujaa aliyekuwa shujaa huyo alikuwa anapigana na ngwiji, yaani wale makafiri wale makomando wa kikafiri wale wakitokea, akina Abubakar wanakaa kule wanatetemeka, akina Umar wanatetemeka, lakini Ali anatoka anasema ana al-Haidar samatni ummi Haidara, mama aliniita Haidar. Haidar ni simba shekhe. Leo simba amegeuka kuwa sungura, anavutwa shekhe, anavutwa. Yaani Umar alikuwa anaogopa wale ambao Ali ibn Abi Talib walikuwa anawapiga. Leo hii Umar amegeuka kuwa simba, alafu simba amegeuka kuwa nani? Sungura. Tumefahamiana hapo? Basi wakamvuta mpaka wakampeleka msikitini, wakamwambia toa bai'a, toa bai'a. Nani akasema sitoi bai'a. Umar akamuuliza unatoa? Akasema je, nisipotoa bai'a unanifanyaje? Akasema nitakuua. Umar anamwambia Ali, nitakuua usipotoa bai'a. Umar akasema kwamba anani Ali akasema lakini ana Abdullah, mimi ni mja wa Allah. Umar akasema wewe sio Abdullah, sio mja wa Allah wewe. Tumefahamiana kwa mashehe. Akakataa. Akasema mimi ni ibn ammi nabii. Akakataa akasema wewe sio ndugu wa mtume. Wakakataa kwamba yani Umar akakataa kwamba wewe sio mja wa Allah na vile vile sio nani? Sio ndugu yake mtume. Hapo Ali na Fatima wakaenda wanagaragara.
Kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam wakagaragara. Msimu kadhani tukiwa tunaita ile sura ya kaburi, tumefahamiana hapo, ni kama vile labda mtu anaenda makaburini, tumefahamiana hapo pale. Ina maana wakaenda sasa, wakaingia kwenye chumba cha Mama Aisha, wakaingia kwenye kaburi, kwa sababu chumba kwenye kaburi, kwenye nini, nyumba ya Mama Aisha. Si Mama Aisha kuwazuia kama amwingie chumbani kwangu kwa sababu nakataa kumpa bei ya baba, si ndio maana yake hiyo? Haya, twende hivyo hivyo. Almuhimu, wakaenda wakagaragara kwenye kaburi la Mtume, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hivi unaona haya wanayofanya masahaba zako? Wakawa wanamshtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo masahaba wanafanyia. Sasa kuna riwaya wao ambayo iko ndani ya vitabu vyao, tushaisoma lakini tuisome tena. Hii riwaya ya bai'a ya Ali ibn Abi Talib ambayo ameitaja Kashful Ghita, lakini pia ameitaja Ibn Abi al-Hadid katika Sharh Nahji al-Balagha. Ameitaja ya hii riwaya ya nani ya ameitaja Kashful Ghita. Kashful Ghita ameitaja, tushaisoma na tunaisoma mara nyingi. Kashful Ghita anasema, hasemi kama wanavyosema wao, anasema hivi kwenye usulu shi'ati au aslu shi'ati wa usuluha, aslu shi'ati wa usuluha, anasema hivi Kashful Ghita, wa hina raa, na alipoona, yani Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, anna al-khalifataini, kwamba makhalifa wawili, yani ani al-khalifa al-awwal wa thani, nakusudia khalifa wa kwanza na wa pili, badala aqsa al-juhd, walitoa juhudi kubwa fi nashri tauhid, katika kuitawanya tauhid, wa tajhizi al-junud, na kuandaa majeshi, wa tawsi'i al-futuh, na kupanua wigo wa Uislamu, yani wanapanua miji ya Uislamu, kwa maana Uislamu umeenea sehemu kubwa. Walam yastathira, na masahaba wakawa hawajajipendelea kwa vyeo, kupandishana vyeo wao kwa wao. Walam yastabidda, na hawajachukua madaraka peke yao, yani wakiwa wanataka mambo ya Uislamu wanawashirikisha na wenzao. Baya wa salama, hapo Ali alitoa bai'a na akajisalimisha. Yani inaonyesha kama vile Ali alichelewa kutoa bai'a, akaona hebu ngoja nione hawa ambao wamechaguliwa watafanya nini, sio maana yake hiyo. Sasa alipoona sasa mambo yanaenda, akatoa bai'a, na ndio maana Ali ibn Abi Talib alishiriki kwenye vita ya Yamama, alikuwa chini ya uongozi wa komando Khalid ibn Walid, na zilipopatikana ngawira zile za Yamama, na Ali aligawiwa. Miongoni mwa hayo aliyogawiwa ni yule mwanamke wa Hanafia ambaye Ali alipata mtoto anaitwa Muhammad al-Hanafiya. Muhammad al-Hanafiya ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib. Alipatikana wapi? Alipatikana kutokana na kile kijakazi, yule mwanamke ambaye Ali baada ya kupewa ima alimwacha huru, naona akawa ni mke wake, kisha baadaye akawa nini? Akawa amepata mtoto ambaye anaitwa Muhammad ibn al-Hanafiya ambaye alinasibishwa kwa mama yake. Anasema Kashif al-Ghita, anasema Ali ibn Abi Talib, famashaitu inda dhalik ila Abi Bakar, nilipoona sasa mambo yanasonga mbele yanaenda vizuri, nikaenda kwa Abu Bakar, fabayatuhu, nikampa bai'a Abu Bakar, wa nahadtu fi tilka al-ahdath, na nikasimama katika yale majambo mbalimbali yaliyotokea vita, na mimi naenda naye, hatta zagha al-batil wa dhahaq, mpaka batil ikaondoka na ikapukutika ikaisha. Wa kanat kalimatullahi hiya al-ulya, kupitia Abu Bakar na Umar likawa neno la Allah subhanahu wa ta'ala liko juu, walau kariha al-kafirun, hata makafiri wakichukia. Fatawalla Abu Bakar tilka al-umur, Abu Bakar akayatawalia mambo hayo, akawa ni khalifa. Fayassara, Abu Bakar akafanya wepesi kabisa kwenye utawala wake, hakufanya dhulma. Wasaddada, na akapatia haki. Wasaddada, na akapatia haki. Waqaraba, na akawakurubisha watu kwenye haki. Waqaraba, akawakurubisha watu kwenye haki. Waqtasada, na akafanya uadilifu. Waqtasada, na Abu Bakar akafanya uadilifu. Sasa mimi nilifanya nini? Nilijitenga na utawala wa Abu Bakar au nilikuwa na utawala wa Abu Bakar?
Akasema fasahibtuhu munasihan, nikawa bene bene nikasuhubiana na Abu Bakar hadi ya kuwa na nasihi, nikawa mimi ni waziri wake, nikasuhubiana naye Abu Bakar na mnasihi. Wa ata'tuhu fima ataa Allah fihi jahidan, nikawa namtii Abu Bakari kwa yale aliyomtii Allah subhanahu wa ta'ala hadi ya kuwa ni mwenye kujitahidi. Haya ameanukuu Kashiful Ghita kwenye kitabu Aslu Shi'ati wa Usuluha. Ni kitabu ni mshia, lakini haya aliyataja pamoja na ushia wake, haya alifanyaje? Aliyataja. Sasa kwa nini mtu uwe na nini, uwe na kigumizi katika nini, katika swala kama hili? Haifai kuwa na kigumizi mpaka unakwenda kumnasibishia imamu wako kwamba hakutoa bai'a, na wakati huo yeye alitoa bai'a, yeye alitoa bai'a, raiti alitoa bai'a. Tayib, kisha baada ya hapo tuingie katika matlabu inkari khilafati al-khulafa. Kabla sijaendelea, sisi kutakuwa na maswali, kwa sababu naona dakika zilizobakia zitakuwa ni chache. Kama kutakuwa na maswali tustop hapa tuulize maswali, kama hayapo tuendelee. Naam, basi nuwasi matlabu inkari khilafati al-khulafa, matlabu ya kupinga ukhalifa wa makhalifa wengine. Yani mashia wanapinga ukhalifa wa makhalifa wengine isipokuwa Ali ibn Abi Talib. Wanapinga ukhalifa wa Abu Bakar na Umar na Uthman kwamba sio ukhalifa wa haki, huo ukhalifa wanaopinga. Wa minha inkaruhum, na katika hilo ni kupinga kwao mashia sihhatu khilafati Siddiqi, usahihi wa ukhalifa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kwamba mashia wao wanapinga. Ngoja tusome baadhi ya riwayati, kwa sababu hapa shekhe hajataja riwaya katika vitabu vya nani, vya mashia kama alivyofanya mwanzo katika ile kupinga ule ukhalifa wa nani wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu na wengineo katika masahaba. Naam, amenukuu Al-Kulaini Abu Yaqub Muhammad Al-Kulaini ambaye ana usulul Kafi. Al-Kulaini ana usulul Kafi, na katika hiyo usulul Kafi kuna kitabu kinaitwa Rawdatul Kafi. Siku moja inshallah tupate majlis nyingine niwaelezee kuhusiana na Rawdatu al-Kafi, na wengine huwa wanaita Rawdatu min al-Kafi. Tumeelewana hapo? Ndiye niwaelezee kuhusiana na hii Rawdatu min al-Kafi, muone namna hata masdar ya mashia yana shida kidogo, yana shida kidogo. Sasa Al-Kulaini hii nani hii Usulul Kafi ambayo ndani yake ina kitabu kinaitwa Rawdatul Kafi. Hii Usulul Kafi ni katika asihau al-arba'a za mwanzo. Mashia wana asihau al-arba'a lilmutaqaddimin na wana asihau al-arba'a lilmutaakhirin. Miongoni mwa asihau al-arba'a lilmutaqaddimin ni Usulu al-Kafi, na Usulul Kafi ndani yake kuna kitabu Rawdatul Kafi au Rawdatu min al-Kafi ambayo ni juzuu ya 8. Sasa Al-Kulaini anasema kwenye hiki kitabu ambacho kwa mashia wanaitakidi kwamba ni asahul kutubi baada kitabillah, kama vile sisi Waislamu tunavyoona kwamba asahul kutubi baada kitabillah ni Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Wao wanaona kwamba kitabu cha kwanza ni nini? Ni Usulul Kafi, na wengine wanasema kwamba ni Nahjul Balagha. Kuna kauli mbili mbele ya mashia. Anasema huyu Al-Kulaini anasema hivi, inna shaykhaini, hakika mashekhe wawili Aba Bakri wa Umar, Abu Bakri na Umar, faraka dunya walam yatuba, walifariki dunia na wala hawakutubia. Abu Bakari na Umar waliacha dunia walipofariki hawakutubia. Walam yadhkura ma sanaa, na wala hawakukumbuka yale waliyomfanyia Bi Amir al-Mu'minin alayhi salam, wa mabaya waliofanyia Amir al-Mu'minin alayhi salam Ali ibn Abi Talib. Anasema Al-Kulaini huyu, fa alayhima la'natullah, laana ya Allah iwe juu ya Abu Bakr na Umar, wal malaika na malaika, wal nas ajma'in, na watu wote. Haya yanapatikana katika Rawdatu min al-Kafi, ni mjalladi wa 8 ukurasa wa 246. Ukurasa wa 246. Hii hapa Imam tuiwekee kituo insha Allah, siku tukimaliza malzama tukumbushane tuje tuelezee nini hii Rawdatu min al-Kafi. Naona tuchukue maneno ya yule mwenye kitabu Tahdhibul Ahkam. Kwa nini aliandika Tahdhibul Ahkam? Kwa sababu aliona kuna inhiraf katika Usulul Kafi, akaandika Tahdhibul Ahkam. Na yeye alipoandika Tahdhibul Ahkam ikapatikana nini pia? Ikapatikana inhiraf. Tumefahamiana hapo masheikh? Tutakuja kuelezea hayo. Huyu kwa hiyo anawalani masahaba. Anawalani masahaba kwa sababu wao wamemdhulumu, anamlani Abu Bakar na Umar kwamba wao wamemdhulumu Abu Bakar na Umar. Hii ni riwaya ya kwanza. Njoo kwa Al-Majlisi katika Biharul Anwar. Biharul Anwar ni katika vitabu sahihi mbele ya Mashia. Ni katika muundo gani? Ni katika As-Sihahu al-Arba'a lilmutaakhirin. Hii Usulul Kafi ni katika As-Sihahu al-Arba'a lilmutaqaddimin, na Biharul Anwar ni katika As-Sihahu al-Arba'a lilmutaqaddimin lilmutaakhirin. Naam. Anasema kwenye juzuu ya 30 ukurasa wa 339, anasema kwamba al-akhbaru, habari za Mashia ambazo zimepokelewa kwa Mashia, dalatun ala takfiri Abi Bakr wa Umar, zinajulisha juu ya kumkufurisha Abu Bakr na Umar, wa adhrabihima, na mfano wao, wa adhrabihima, na mfano wao, wa thawabi la'nihim, na zinajulisha kwamba kuna thawabu ya wale wenye kumlani Abu Bakr na Umar. Yani wewe kumlani Abu Bakr na Umar unapata thawabu. Wal bara'at minhum, na kujiweka mbali nao, kuwafanya kuwa ni maadui. Akthara min ayyudhkara, ni nyingi mno kuanza kuzitaja, yani kuzitaja hizi habari ni nyingi mno. Fi hadha almujallad, katika mjalladi huu wa ngapi? Wa 300, mjallad wa 30, au fi mujalladat shatta, au katika mijalladi mbalimbali. Wa fima awradnahu kifaya, na kwa yale ambayo tumeyataja yanatosha. Liman arada Allahu hidayatahu, kwa yule ambaye Allah anataka kumuongoza. Kwa maana ametaja matusi mengi ya kuwatukana Abu Bakar na Umar. Kwa hiyo yale tuliyoyataja yanatosha, ila kwa yule ambaye Allah anataka kumuongoza ila sirati mustaqim, katika njia iliyonyooka. Naam. Pia Al-Majlisi ameakidi maneno yake zaidi kuhusiana na kudai kwamba masahaba, yani kuhusiana na swala la kuwatukana masahaba, anasema katika kitabu kingine, na kitabu kingine kinaitwa Al-I'tiqadatu cha Al-Majlisi, na vile vile haya maneno yamepokelewa katika Wasailu Shia, Wasailu Shia mjalladi wa 5 ukurasa wa 389, na Al-I'tiqadat kuanzia ukurasa wa 90 mpaka ukurasa wa 91. Anasema kwamba wa mimma udda min daruriyati dini al-imamiyya, na miongoni mwa mambo ambayo yamehesabiwa kwamba ni katika mambo ya dharura, ni katika mambo muhimu ya dini ya Ushia, istihlalu al-mut'a, ni kuhalalisha ndoa ya mut'a. Ndoa ya mut'a inafahamika. Wa haddi tamattu, na kuhiji hija ya tamattu. Wal bara'at min Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Muawiya, na kujiweka mbali na kuwafanya maadui Abu Bakr na Umar na Uthman na Muawiya. Waqala, na akasema, wa man lam yabra min Abi Bakr wa Umar wa Uthman, na yule ambaye hajiweki mbali na hawafanyii uadui Abu Bakr na Umar na Uthman, fa huwa aduwwun, huyo ni adui. Wa in ahabba Aliya, hata kama atampenda Ali. Sasa kuna Muislamu amebakia? Kuna Muislamu kabakia? Yani hata wale ndugu zetu masufi, wale masufi au wale ambao wanawachukia wanasema mashia ni wenzetu, na wao pia Si wanampenda Abubakar na Umar, hata wao pia wamekufurishwa. Yani umpende Ali, maadamu unampenda Abubakar na Umar na Muawiya na Aisha, basi wewe ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakutosheka katika hilo, hawakuishia hapo. Njoo hapa anasema Muhammad Ar-Ridha, Muhammad Ridha Al-Ridawi Ashii katika kitabu chake Kadhabu ala Shia ukurasa wa 279 anasema law anna adiya al-Islam, lau kama wale ambao wanadai eti ni Waislamu, yani nyinyi ambao mnajiita Waislamu, lau kama nyinyi ambao mnadai kwamba nyinyi ni Waislamu wa sunna, mnafuata Uislamu na sunna, lau kama mngefanya hivi, ahabu ahli albayt alayhim salam lattabauhu, lau kama wale wanaodai kwamba ni Waislamu na wanafuata sunna wangewapenda ahlul baiti, basi wangewafuata. Ni Waislamu tunasema kwamba jamani, sisi ni Waislamu, tunawapenda masahaba, tunawapenda ahlul baiti, basi mngewafuata. Kwa hiyo yeye anasema kwamba nyinyi hamjawafuata ahlul baiti. Walamma akhadhu ahkama dinihim, hawa wanaojiita Waislamu walipokuwa sasa wamechukua ahkam za dini yao anil munharifin, kwa watu waliopinda wakauacha Uislamu. Anil munharifin anhum, wakaichukua dini yao kutoka watu waliopinda waliouacha Uislamu, ka Abi Hanifa. Waislamu baadhi yao wamefuata Abu Hanifa wa Shafi'i, na wengine wamefuata Shafi'i. Sisi wa Tanzania wengi ni Shafi'ia. Wa Malik, na wengine wakamfuata Malik, wa Ibn Hanbal, na wengine wamepata nani? Imam Ahmad bin Hanbal. Sasa kuna Muislamu aliyebakia hapo? Kuna mtu amebakia mashehe? Kwa ajili hiyo sasa, kwa ajili hiyo ya hao mashia kwa kukufurisha masahaba na kwa kukufurisha Waislamu, Ash-Shafi'iyya radhiyallahu ta'ala anhum wakawa wamewakufurisha mashia wote kabisa kabisa kabisa. Tumalizie kwa darasa ya leo haya maneno ndio tutaanza nayo katika hii matlabul wasiyya fil khilafa. Tumalizie na maneno ya baadhi ya aima Shafi'iyya. Tuanze na Imam Az-Zahabi. Al-Imam Az-Zahabi ana kitabu kinaitwa Al-Kabair, kinapatikana hata madukani. Al-Kabair kinapatikana madukani. Kwa nusa niliyokuwa nayo ni ukurasa wa 151. Anasema Az-Zahabi, man qala li Abi Bakri wa dhawihi ya kafir, yoyote mwenye kusema kwa haki Abu Bakri na wenzie masahaba kwamba ewe kafiri, faqad baa alqa'il bilkufri qat'an, huyu amehalalisha ukafiri moja kwa moja, amehalalisha nafsi yake kwamba yeye ni kafiri. Lianna Allah qad radiya 'an as-sabiqin al-awwalin, kwa sababu Allah amewaridhia wale waliotangulia waumini wa mwanzo. Faman sabba haula, mwenye kuwatukana hao Abu Bakari na masahaba wenzie, faqad baraza Allah ta'ala bil muharaba, amemtangazia Allah vita, na mwenye kumtangazia Allah vita hawezi kushinda abadan. Huyu ni al-Imam Adh-Dhahabi, ni Ash-Shafi'i. Hapa nitataja kauli za Shafi'i peke yake ili mashafi wenzangu waone, wasije wakawa wanasema kwamba mashia ni wenzetu. Mashia si wenzetu, mashia si wenzetu, hiyo Shafi'ia. Naona mashia kama alivyosema Imam Shafi'i ni sharru isaba, kama alivyotupokelea nani al-Imam al-Baihaqi katika Manaqib Shafi'i. Ana al-Manaqib Imam al-Baihaqi anataja manaqib al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, akaitaja hii riwaya kwamba mashia ni viumbe waovu. Tuje kwa al-Hafidh Ar-Razi. Ar-Razi alikuwa katika madhhabi ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, anasema inna al-ulama, hakika maulama, kafaru rawafidha, wamewakufuru au kafaru rafidha, wamewakufuru mashia min thalathati wujuh, katika wajihi tatu. Maulama wamewakufurisha mashia katika wajihi ngapi? Tatu. Ya kwanza, awaluha Annahum kafaru sadati muslimin, wamewakufurisha mashia kwa sababu mashia wanawakufurisha mabwana wa Kiislamu, masahaba. Wa kullu man kafara musliman fahuwa kafir, na kila mwenye kumkufurisha muislamu ni kafir. Kwa hiyo kwa hilo na wao Ashafiia na maulama wengine wakawakufurisha mashia kwa mashia ni makafiri. Thania, jambo la pili, annahum kafaru qauman, kwamba wao wamekufurisha watu. Nasar Rasul sallallahu alaihi wasallam bithanai alaihim, Mtume ametoa nas, ametamka kabisa juu ya kuwasifia, wa ta'dhimi sha'nihim, na kuliadhimisha jambo lao. Fayakunu takfiruhum, itakuwa kuwakufurisha hao masahaba takdhiban lirasul sallallahu alaihi wasallam, ni kumkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema wakina Abubakar peponi, wewe unakuja Shia unasema motoni. Allah anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, mwisho wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azim. Wewe unasema hakuna, hamna ujira, motoni. Allah anasema yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a, siku ya kiyama Allah hatamfedhesha mtume na wale walioamini pamoja naye. Ni akina nani ambao waliamini pamoja na mtume? Ni masahaba, kwa sababu sisi hatukuwepo. Wewe unakuja Allah atawafedhesha. Qur'ani inasema hivi, wewe unasema kinyume. Shafiia wakasema mwenye kufanya hivyo ni kafir, wakawa wamekufurisha mashia. Wathalithuha, na jambo la tatu, ijma'u al-ummati ala takfiri man kafara sadati sahaba, ni makubaliano ya maulama wote wa Kiislamu juu ya kuwakufurisha wale waliokuwakufurisha masahaba. Hii ni ijma', mwenye kuwakufurisha masahaba huyu ni kafir, na mashia kuwakufurisha masahaba na wao ni makafiri. Haya ameyasema Al-Hafidh Ar-Razi katika Nihayatul Uqul wa Dirayatul Usul. Haya ndipo alipoyasema maneno haya juu ya kuwakufurisha nani? Ashiata Ar-Rafida. Lakini pia tumwangalie al-Imam As-Sam'ani. Tumalizie na kauli ya Imam Sam'ani na Imam Subki. As-Subki ni maarufu katika madhhabi ya Shafi'i. Al-Imam Sam'ani Abu Sa'id Abdul Karim ibn Muhammad ibn Mansur at-Tamimi Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala ana kitabu kinaitwa Al-Ansab katika mjaladi wa 6 ukurasa 341 akasema wajtama'at al-umma, na wamekubaliana umma ala takfiri al-imamiyya, juu ya kuwakufurisha mashia wa imamia. Yaani mashia imamia ndo hao hao mashia ithna asharia, yani wanaita imamia, ithna asharia, al-ja'faria, yote ni majina yao haya, na ndo hao hao akina Jalal. Tumefahamiana kwa masheikh wangu, ndio hao hao. Inabidi tuweke wazi ili tufahamiane, tuweke wazi. Yani akina Jalal ndo hao hao Shia ithna asharia, ndo imamia, ndo ja'faria. Kwa hiyo umma umekubaliana, haya maneno yasema As-Sam'ani katika kitabu Al-Ansab kwamba umma umekubaliana juu ya kuwakufurisha nani? Al-imamia, li'annahum ya'taqiduna tadlil as-sahaba, kwa sababu wao wanaitakidi kwamba masahaba wamepotea. Mashia wanaitakidi kwamba masahaba wamepotea. Wayunkiruna ijma'ahum, na wanapinga ijma' yao. Wayansibunahum ila ma la yaliqu bihim, na wanawanasibisha masahaba na yale ambayo hayaendani na wao. Kwa sababu hiyo maulama wa Kiislamu wakawa wamewakufurisha nani? Ashiata Ar-Rafida. Ndio kwa As-Subki. Haya maneno yapo katika Al-I'lam bi Qawati al-Islam. Hii Al-I'lam bi Qawati al-Islam ni ya Ibn Hajar al-Haytami, yani ni kama kitabu Nawaqid al-Islam cha Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Al-I'lam bi Qawati al-Islam kwa nuskha nilionayo ni 245. Amenukuu maneno ya Al-Hafidh As-Subki, anasema inna mukaffira Abi Bakr, hakika mwenye kumkufurisha Abu Bakri au ahadi min alladhina shahida lahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil janna kafirun, au yoyote yule ambaye amemshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam pepo ni kafiri. Tumefahamiana hapo? Haya, tunakuja masahaba hawamkufurishi Abu Bakar, wanamkufurisha Abu Bakar.
Wanamkufurisha Umar, wanamkufurisha Uthman, wanamkufurisha Muawiya, bali wanawakufurisha masahaba wote isipokuwa wachache kabisa, wachache mno, lakini wengi wao wanawakufurisha. Sasa hawa ndio mashia na ndio ambao tunao katika masala haya. Kwa hivyo kwa leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutosheke na hili, lakini hii matlab ya khilafa yani ina hoja nyingi mno, ina hoja nyingi mno. Muda umeisha. Naam, baada ya ngapi? Baada ya 10. Kuna jambo moja yani, kwa mfano kuna masala sisi yani tunasema kwamba ukhalifa ulikuwa kwa shura, si ndio tunavyosema hivyo? Yani mtume alipokufa mambo yakarudi kwa Uislamu, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliruhusiwa kuwa khalifa. Sasa ilipokuwa hivyo, mashia wanalipinga hilo, wanasema hakuna, haiwezekani Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi akose nini? Akose mtu wa kusimamia haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima apatikane mtu ambaye atakuwa ni hujja, ambaye atakuwa ni imamu. Tunawauliza swali mashia kwamba je, baada ya yule imamu wa 12 kuingia pangoni, Al-Mahdi al-Muntazar, ni nani aliyesimama akiwa ni hujja? Ni nani aliyesimama akiwa ni hujja? Yule imamu yule tangia karne ya pili au tangia karne ya tatu mwaka 250 na yule imamu alipoingia pangoni, nani alikuwa ni hujja? Sasa kuna hikaya ambazo huwa zinazungumzwa kwa mashia, ni kwamba yule imamu alipoingia pangoni ikawa ile hujja hayupo. Kwa hiyo wale mashia wakawa na maswali mbalimbali ya kuuliza, wanapata shida, hawana la kusema. Kwa hiyo kilichotokea pale ikawa wale mashia sasa wanaenda pale kwa wale ambao walikuwa ni walinzi, ile pango lilikuwa linalindwa, yani ile sirdaba lile ikawa linalindwa na watu. Tutakuja kulisoma huko mbele, lakini faida tuitangulize. Wakawa kuna watu wanalinda. Kwa hiyo wale walinzi wale walile pango wakawa wanakuja pale, wale ambao watu wanakuja kuuliza maswali, wanaita maswali wameandika, wale wanaweka pale kwenye lile pango, anakuja anayachukua Mahdi al-Muntazar, anayajibu yale maswali, anawaambia wale walinzi kwamba waambie kadha na kadha, mwambie kadha na kadha, mwambie kadha na kadha, mwambie kadha na kadha. Right. Imeenda ikafika kipindi sasa ikabidi Mahdi awaambie kwamba hapana, kuanzia leo waambie wasije tena, wafanyeje? Warudi katika shura ya fuqaha, warudi katika wilaya ya fuqaha. Na ndio maana katika mashia wa sasa hivi kuna magomvi makubwa, kuna magomvi ya wilaya ya fuqaha na wilaya ya faqih. Na wilaya ya faqih kwa kutabikisha ushia wenyewe, wilaya ya faqih ni bid'a. Yani kwa kutabikisha, sisi tumefahamiana hapo, kwa kutabikisha zile kanuni za ushia, wilaya faqih ni bid'a, na aliyeleta bid'a hiyo ni Khomeini, na alitetea sana katika hukumatul Islamia, kitabu chake ametetea sana, naona. Na kwa hiyo wakawa sasa wanafuata wilaya tu, kukawa kuna wilaya mbili, kuna wilaya fuqaha na wilaya faqih. Wilaya fuqaha kwa kanuni ya mashia ndio inatakiwa ifuatwe. Sasa tukirudi sasa katika wilaya fuqaha kwamba inatakiwa ifuatwe, ina maana mashia yale walioyakataa mwanzo ndio yale ambayo wanakuja kuyakubali nini mwisho. Sisi tunasema mtume alipokufa alisema mrudi katika wilaya fuqaha ambao ni shura ya masahaba, wa amruhum shura bainahum, sio maana yake hiyo. Na Mahdi alipoondoka akasema jamani, wasije wafanyeje? Ewa Mahdi, warudi katika wilaya madha, warudi katika wilaya fuqaha. Kwa hiyo watu wakawa wanadumu katika tangu zama za Mahdi alizowaambia, wakadumu kwenye wilaya fuqaha, ikaja mpaka zama za Khomeini, ndipo ambapo walipokuja kuzua wilaya madha, wilaya faqih. Na Khomeini alipokufa akawa sasa hivi wilaya faqih akawa mkamata nani? Khamenei ndio akawa ushika. Lakini wapo wengine ambao wanaokataa ule wilaya, wanasema kwamba wilaya ni wa fuqaha, kwamba wote wale fuqaha kwa ijmaa yao ndio ambao wanakuwa wanalisemea jambo la ushia, sio kujinasibisha na mtu mmoja kama vile ilivyokuwa katika nchi ya nini, nchi ya Iran.
Nadhani tumeelewana hapo. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ya mwisho, tunauliza masahaba, ni nini faida? Limadha istafadat al-umma? Umma unafaidika na nini? Min ghiyabati Mahdi, juu ya kujificha Mahdi katika nini? Katika sirdaba. Yani umma wa Kiislamu, kiongozi wao huu umma wa Kishia, imamu kujificha kwenye lile pango akakaa tangu mwaka wa tatu, tangu karne ya tatu mpaka sasa, tangu 250 na mpaka sasa ni 1443, si ndio? Umma unastafidi na nini kujificha kwake huko? Anafanya nini? Sisi tumeelewa hapo sheikh? Yaani sisi tumefaidika na nini na kukaa kwake huko? Mpaka subiri sasa dunia ikae dhulma, watu wapigane, watu waibiane, wafanye kadha na kadha, mpaka baadhi ya mashia wanasema kwamba jamani, fanyeni uovu ili imamu atoke. Tumefahamiana hapo? Hapo hakuna faida. Hili ni swali ambalo wanauliza mashia kwamba sisi tunastafidi na nini? Madha nastafidi? Kwa hivyo kwamba dini yao imejengewa katika baitu madha, katika baitul ankabut, na wana ni dhaifu. Kwa hiyo inshallah kwa leo sawa sawa, muda upo au umeisha, tutosheke hapa. Inshallah tutaanza na hii matlabu inkari khilafati al-khulafa na kuja kutaja zile riwaya ambazo zimethibiti na kuonyesha zile aujuh ambazo zimetajwa katika masala ya ukhalifa wa Abi Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Naam.